Yes, Rich Mshonaji Teacher in the class. Leo nataka niwafundishe jinsi ya kuweka hii halfback na jinsi ya kuweka hilo tobo hapo kwenye kaba shingo. Twende darasani. Tunaanza kukata kipande cha mbele. Kitu cha kwanza utakunja kitambaa chako hivi, sawa? Ukikunja kitambaa chako hivi, utachukua lula, sawa? Utachukua lula, utapiga mstari wa bega hivi, sawa? Yes, utapiga mstari wa bega hivi, sawa? Ukishapiga mstari wa bega hivi, utapindisha kidogo kama inchi moja. Unaona hii inchi moja hii? Hii ni kwa sababu mabega ya kike yanakuwaga yamelala hivi. Maanake ukinyosha hivi, maanake ukija ukiunga mkono pale kwenye bega panaweza pakasimama, lakini ukipindisha hivi kama inchi moja, ukiingia hapa kama inchi moja hivi, inchi moja hii, maanake bega lako linakuwa limelala hivi, linakuwa liko slow. Sawa, kwa utapiga hivi. Sawa? Haya. Hapa unakuja unapima bega. Sawa? Ukipima bega, kwa mfano bega ni 16 ambayo tunagawa mara moja. Kwa mfano kama hivi 16 iko wapi? 16 ni hii hapo. Ukigawa mara moja unapata 8. Sawa? Yeah, unapata 8 kama hivi. Ehe. Hapa. Sawa? Haya. Kutoka hapo mpaka sehemu ambayo tunatakiwa tuje tupimie kifua. Kwa mfano kifua itakuwa labda kwenye 8.5 au inchi 8, si ndio? Yes, maana hapa inchi 8 au 8.5. Hapa ndio tutapimia kifua. Sawa? Baada ya hapo sasa tunakuja kwenye halfback. Halfback hiyo halfback ambayo inaweza ikawa kwenye katikati ya kitovu iwaga ni 16. Yaani ukimpima mteja kutoka kwenye bega mpaka kwenye 16, hapa waga ni katikati ya kitovu. Sawa? Ehe, alafu ikiwa chini ya kitovu kidogo manake waga ni 17.5 au 17 kamili. Sawa? Kwa hiyo hapa tunaweka 16 au tunaweza unaweza ukaweka yoyote kama 16 au 17 ni wewe. Mimi nitaweka 16, nitaongeza nusu inchi kwa ajili ya kushona. Sawa? Kwa hiyo nitapiga mstari wangu hivi. Sawa? Kuna mstari mwingine nitapiga hivi. Yes. Ukishapiga mstari wako kama hivyo, utachukua rula utanyosha hivi mstari wa kwapa. Sawa? Mstari wa kwapa huu hapa. Yes. Ukishanyosha mstari wa kwapa, tutapima kifua. Kifua kwa mfano kama ni 36 utagawa mara 4. Yaani 36 ukigawa mara 4, mara 4. Sawa? Unapata nchi, yani hapa tunakuja tunapata 9. Sawa? Kwa hiyo tutapima 9 hapa. 9 iko hapa. Sawa? Ukishapata 9 maana yake hapa tunakuja tunaongeza inchi 2.5 au inchi 2 wewe tu. Sawa? Kwa hiyo mstari wangu utakuwa hivi. Sawa? Haya. Hii tunaweka princess darts, yani darts zetu zitakuja humu kwenye kwapa. Kwa lazima tupime kutoka hapa mpaka sehemu ya chuchu ni ngapi? Kama umepima inchi 9 maana yake itakuwa hapa, au kama ni 11 itakuwa hapa. Sawa, 11 itakuwa hapa. Hapa ndo katikati, yani boost point, maana yake kati ya chuchu, yani kutoka kwenye bega mpaka kwenye chuchu hapa. Sawa? Alafu kutoka hapa mpaka chini ya nyonyo ni 13. Sawa? Ehe, kwa hapa tunaweka mistari miwili. Utaweka mistari miwili kama hivi. Yes. Mistari miwili kama hivi. Sawa? Ukishaweka hii mistari miwili, sawa? Mistari miwili. Ehe. Hapa tutachukua inchi 4. Inchi 4 iko wapi? Inchi 4 ni hii hapa. Sawa? Inchi 4 hapa. Hapa ndo sehemu ambayo tutachukua tena inchi moja hii hapa. Sawa? Inchi moja hapa na shusha hapa. Sawa? Alafu utapima hapa. Kwa mfano datsi hapa kama umepima upana wa chuchu ni inchi ngapi? Kwa mfano kutoka kwenye chuchu nyingine mpaka kwenye chuchu nyingine, kama umepata inchi 8, manake utagawa hivi. Sawa? Utapata inchi 4. Hii inchi 4 hii ndio utakuja upimie hapa katikati, kwenye mstari wa katikati hapa utapimia hapa. Sawa? Ukishapimia hapa, sawa, huku dasi yako kwa mfano kama tumbo lako labda ni 32 ambayo ni hii hapa, si ndio?
Hii hapa 32. Kama ni 32 hiyo, maana yake tukija tukigawa darts hivi, maana yake tutapata inchi 4 kama tulivyopata hapa. Sawa? Tutapata inchi 4. Sawa? Kwa hiyo tukipata inchi 4 hii tutafanya hivi. Sawa? Yes, kwa nitachukua rula, nitanyoosha mstari wangu mpaka hapa kwenye mstari huu hapa. Sawa? Kwa hiyo nikisha chora mstari wangu huu, mstari natakiwa uje ufike hapa. Sawa? Nitachukua rula yangu hivi, nitachukua rula yangu mpaka hapa kwenye huu mstari. Sawa? Kisha piga mstari huu, nitafanya hivi. Sawa? Nikishapiga mstari wangu hivi, sawa? Nitakuja tena na huu mstari wa chini huu, mstari wa chini huu hapa. Kwa nitakuja hivi. Sawa? Yes. Hapa ni jinsi ambayo unatakiwa utengeneze nyonyo. Kwa hapa nitapima inchi 2. Sawa? Inchi 2 kama hivi. Sawa? Nitakuja na kwenye huu mstari wa chini nitatengeneza inchi 2 kama hivi. Sawa? Kwa nitachukua rula yangu nitapiga hivi. Sawa? Nikishapiga hivi maana yake hapa hii itakuja hivi. Sawa? Itakuja hivi. Kwa tayari hapa nitakuwa nimeshatengeneza nini? Nitatengeneza nyonyo tayari, princess darts yangu tayari. Kwa hiyo hapa nitapima inchi 2 ambayo nimeongeza. Kwa mfano tumbo langu si hili hapa 32 hii hapa. Kwa hiyo ya inchi 2 ya kushonea ni hii hapa. Sawa? Nitakuja nichukue hizi hapa, nitakuja niziongeze tena huku ili nguo yangu isiwe ndogo. Sawa? Kwa mstari wangu huu utakuwa ni huku. Sawa? Utakuwa ni huu huku. Sawa. Kwa hiyo sasa hii tumeiongeza huku na kushonea ni hii hapa. Kwa hiyo ukishona nguo yako inakuwa vile vile. Sawa? Kwa hiyo itakuwa hivi. Sawa? Yes. Kwa hiyo hapa tunakuja tunapiga inchi 1 kwa ajili ya kushepu kwapa. Sawa? Kwapa langu talishepia hapa. Yes. Kisha shepu kwapa lako hivi. Haya. Kifua chetu hapa tulipima ni ngapi? Kifua chetu hapa tulipima ni 36 ambayo ni inchi 9, tukaongeza kushonea, inatosha vizuri. Kwa hiyo sasa hapa wakati wa kama nilivyowafundisha, tunakuja tunaingia nusu inchi kwa ajili ya kuto ili kwa pale situni. Unaweza ukaingia inchi 1 au nusu inchi. Sawa? Ukachukua rula yako hivi. Ukaiweka hivi. Sawa? Yes, unaona? Kwa hiyo inakuja inapita huku. Hii inakusaidia kwapa kwa palako lisitune. Sawa? Sasa wakati wa kukata hii tutakuja tukatie huku. Yes. Ha? Hapa nyonyo tayari tumeshaitengeneza princess darts yetu, tushatengeneza nyonyo ni hili hapa. Kwa hiyo hapa kinachofuata ni kupima shingo sasa. Shingo yangu nitapima shingo ya inchi 3. Inchi 3 hapa kwa sababu hii ni kaba shingo, sawa? Kushuka huku maanake nitapima shingo. Kama kaba shingo yako kwa mfano umepima kaba shingo labda ni 16, sawa? 16, sawa? 16 hii hapa. Yes, 16 au 17. Utagawa. Sawa? Utagawanya hapa nusu, nusu yake itakuwa 9 kasoro. Utagawa tena, utachukua tena tepu hapo utagawanya. Unakuja unapata inchi 5 kasoro. Kwa hiyo hapa nitapima inchi 5 kasoro. Hii hapa. Sawa, kwa hiyo itakuwa hivi. Sawa. Kwa hiyo kushuka hapo unaweza ukawa umeshuka na inchi ngapi? Na inchi 5. Inchi 5 ina mzunguko hapa. Kwa hiyo ukishuka hivi ni inchi 4. Sawa, inchi 4, alafu ukiweka round yako hivi na round inakuwa na inchi 5 au inchi 5 na nusu. Sawa? Haya, hapa tunafanyaje sasa? Hapa tunatakiwa tupime kutoka hapa, inatakiwa isifike chini.